Kagongwa kwa maadhimisho haya ya wiki ya wazazi kitaifa ambayo leo tunayafanya hapa kwa ngazi ya wilaya yetu ya Kahama katika kata ya Kagongwa. Tumekuwa na vibe la kutosha, tumepokelewa kwa vionjo, bashasha za kutosha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwa ni burudani lakini yenye ujumbe mzito. Hayo ndiyo mambo ya wazazi. CCM oye! Kata hii kwa kweli mimi ninakushukuru sana. Kwanza Kagongwa kuwa sehemu ya maadhimisho yetu ngazi ya wilaya, lakini pia kila tulipokuwa tukisikiliza ni kwa namna gani umeonyesha una mshikamano mkubwa sana na viongozi wetu wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Leo tarehe 2 tukiazimisha katika wilaya yetu ya Kahama maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa. Hapa tunaadhimisha jumuiya yetu ya wazazi ikiwa na umri ama imetimiza miaka 68. Miaka 68 si haba. Si haba. Jumuiya yetu ilizaliwa mwaka 1955. Tunapoadhimisha lazima tuyaseme haya walau tuweze kujua ni wapi tumetoka na shabaha ya jumuiya yetu ni ipi. Mwaka 1955, mwaka mmoja baada ya kuanzishwa TANU, ambaye ndiye muasisi wetu aliyetuzaa sisi CCM, akiungana na ASP mwaka 1954. 55 ikaanzishwa jumuiya ya wazazi ikijulikana kwa jina la TAPA, maana yake ni Tanzania Association Parent. Ni neno la Kiingereza tu, lakini Kiswahili ni hii jumuiya ya wazazi. CCM oye! Kwa kuwa tulikuwa na viongozi wenye utashi na maono, ndipo walipoona kuna umuhimu wa kuanzisha jumuiya ya wazazi ambayo shabaha yake kubwa itakwenda kuzisimamia shule zote za TANU ngazi ya msingi na sekondari. CCM oye! Alafu wao wabaki na harakati ya kupambana na uhuru. Na ndicho kilichopelekea kuanzishwa kwa jumuiya yetu mwaka 1955. Tunapokuwa tunaadhimisha, hebu tuadhimishe kwa vitendo kabisa. Tunapotoka mahali hapa, huu ni wajibu ambao tunakumbushana tu kwamba ni wajibu wetu sisi kama viongozi na kama wanachama na kama wazazi. Hii ni sehemu yetu. Kila mmoja mmoja akisimama thabiti, hakika tunaamini msemo wa tumerithishwa tuwarithishe mila na desturi zetu, maadili mema, yani tutakwenda vizuri sana. CCM oye!
Kwa jina mimi naitwa Charles Mtaki, mwenyekiti wa CCM kata ya Kagongwa. Haya maadhimisho nimeyapokea katika hali ya amani kabisa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kinalolea jumuiya hizi. Na kibaya zaidi, japo imetokea kwa muda mfupi, lakini tumeweza kukabiliana na jumuiya zangu zote, kamati ya siasa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kata kuyafanikisha mpaka hatua hii. Kwa kweli mimi nashirikiana sana na wanachama wote. Kile kilicho changu najaribu kukifanya kuwa ni cha wanachama wote. Kila ninapojaribu kuona kwamba kuna mkutano wa chama wa aina yoyote, iwe jumuiya, kina mama, wazazi na vijana, huwa napenda sana kushiriki. Lakini pale ninapokuta wamepelea, huwa najitoa hata kama ni kiasi gani cha kipato changu, basi naisaidia jumuiya ili iweze kusonga.
Kwa jina naitwa Tausi Isa Magarula, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Kagongwa.
Naam, katibu, leo tuko hapa kwenye kata yako, tumeona mmefanikisha vizuri maadhimisho haya siku ya wiki ya wazazi kutimiza miaka 68. Ni siri gani ambayo imefanya mpaka mmefanikiwa kiasi hiki?
Kikubwa ni ushirikiano kati ya jumuiya, lakini pia ushirikiano mkubwa kati ya viongozi wetu wa chama.
Jaribu. Ha?
Wao wamekuwa supported kubwa sana kutushika mkono katika jambo lolote tunapoamua kulifanya ndani ya kata yetu, lakini pia ndani ya wilaya. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana na ugeni huu, lakini pia tumefarijika sana na maadhimisho haya kufanyia ndani ya kata yetu, lakini pia tunaendelea kumuunga mkono mama yetu, rais wetu shupavu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri na makubwa anayoyafanya, na sisi kama jumuiya tunampongeza kwa awamu hii ambayo yuko madarakani, na Mungu azidi kumpa nguvu na neema. Na sisi tunasema 25 wazazi tuko pamoja na yeye bega kwa bega, na hatutamwangusha, kura zote zitajaa.
Majina yangu naitwa Edwin Peter Nyakanyenge, ni mjumbe wa Baraza Kuu na mjumbe wa Kamati ya Utekelezaji wa Wazazi Taifa. Kata Kagongwa kwenye ofisi ile ya kata imetoa mifuko mitano ya simenti ili uendelee ujenzi wa ofisi ya kata. Wito wa wanachama wengine ni kujitolea. Unapojitolea ndio ujenzi wa chama, lakini kama mnategemea mje mjengewe, hiyo kitu haipo. Tunatakiwa kushikamana na kujitolea ili kuendeleza nini? Imani ya Chama cha Mapinduzi, na watu waangalie kweli watu wanajitolea na chama kinajengwa.